Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa, na ili uwe wa kwanza kupata update zetu, hakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikihappen sana na kila mmoja amekuwa akivipenda na akitamani sana vitokee ni vile ambavyo tungepata na sisi mwanamke mmoja mwenye akili sana na angeweza kumteka Diamond Platnumz kama vile ambavyo mwanamke kutoka Kenya ameweza kumteka Diamond Platnumz, nikimaanisha Tanasha Donna Oketch. Lakini pia mwanamke mwingine kutoka Uganda lakini sasa hivi akiishi South Africa ambaye ni Zari the Boss Lady pia ameweza kufanikiwa kumteka Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wa wanawake wa Tanzania inaonekana kama vile hakuna mwanamke ambaye ameweza kuwin hiyo situation ya kuweza kumteka Diamond Platnumz, bali kila mmoja ameweza kuonekana tu kwamba ameweza kufanya vitu ambavyo havipo sawa in reality. So bwana, kitu ambacho kipo kimeweza kutokea ni baada ya Hamisa Mobetto mwenyewe eti Hamisa Mobetto Shilole kuweza kuposti picha yake ambayo ilikuwa ikimuonyesha katika ubora wake, lakini mtu mmoja aliweza kusema kwamba, ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Ibu Maudaku, akasema kwa hiyo akiitwa wanaojitambua na wewe utaenda. E bwana, kitu hicho hapo kinaonyesha kabisa kwamba Shilole ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawajitambui kutokana na maneno ya mtu huyo hapo ambaye anajulikana kwa jina la Ibu Maudaku. Na Shilole aliweza kumjibu na kusema atenda babako, kwamba anajitambua yeye ni baba yake wala si Shilole. So unaweza kuona the way ambavyo majibu ya wanawake wa Tanzania ambao yamekuwa yakienda, kwa sababu vitu kama hivi hapo ungeweza tu kumute na usingeweza kuzungumzia chochote, na ndio maana heshima ya wanawake ama mastaa wa Bongo imekuwa ikishuka day after day kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya wao. So Shilole unaweza kuona majibu ambayo ameweza kumjibu mtu huyu hapa, bali angetakiwa tu ameonyeshe zile tabia ambazo yeye zingemfanya kesho na kesho kutwa mtu huyu hapa asije kucomment katika peji yake tena. So unaweza kuona bwana, watu wengi wamekuwa wakipenda sana wanawake ambao sio wa Tanzania kutokana na vile tu ambavyo wamekuwa wakifanya katika maamuzi, nikimaanisha maamuzi, lakini pia katika mahusiano yao wamekuwa kama vile wakizingua sana, kwa sababu wamekuwa wakijichukulia poa sana, na ungeweza kumuona mwanamke mmoja akideti na zaidi ya wanaume 10 kwa mwaka mmoja. Na hii bwana ndio Bongo Nyoso, Bongo Dar es Salaam, Bongo lazima utaelewa tu, yani ni noma sana. So bwana, watu wengi wamekuwa wakimwandama sana Shilole kutokana na kuaminishwa kwamba yeye ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa hawajitambui kabisa, na kitu hicho hapo sijajua ni kwa sababu gani Shilole amekuwa akiambiwa maneno hayo hapo. Kusema za ukweli ni ngumu sana kuweza kutambua in reality kwa sababu gani watu wamekuwa wakisema hivyo, lakini in one way or another, labda maybe kutokana na zile changamoto ambazo ziliweza kutokea kati ya upande wake yeye na mwanaume ambaye alikuwa anaishi naye Uchebe. Lakini watu wengi bana wamekuwa wakiamini kabisa pia moja kati ya watu ambao hauwezi kuwafananisha nao basi Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wako makini sana na angeweza kufanya vitu ambavyo mtu yote ule hata kama angeweza kumdhihaki basi angeweza pia kujisuta mwenyewe na kujiona kabisa kuwa amekuwa akikosea kutokana na kumsema Tanasha Donna Oketch. Da, e bwana, si masiala kwa upande wa Hamisa. Mimi naweza nikampa pole sana tu huko aliko, kwa sababu ni kama vile mambo wanazidi kuwa mengi sana na watu wengi wamekuwa wakimdhihaki sana, wakimtolea maneno ya kashfa, maneno ya kipuzi puzi kwa upande wa Hamisa Mobetto, ili mradi tu wa mind mtoto wa watu. Lakini Hamisa ameendelea kuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijielewa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa waki appreciate, lakini pia wakipenda kwa kile kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wake.
Lakini pia Hamisa bwana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa very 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 creative, lakini pia wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiminya maneno na wakiminya moyo wake, na hataki mtu yoyote ajue kwamba yeye ana feel kitu gani katika moyo wake, bali aliendelea kuwa mstaarabu, aliendelea kuwa mmoja kati ya watoto ambao wana adabu sana na akiwa cool by the way, na hicho ndicho ambacho amekuwa akikifanya Hamisa Mobetto. So bwana, ni kama vile ujio wa Tanasha Donna Oketch watu wengi hawaja utetelekea sana kama vile ulivyokuwa ujio wa Zari the Boss Lady, na hapa ndipo ambapo watu tofauti tofauti wameweza kuongea vitu ambavyo wao wameweza kufikiria na wameweza kuthinki kwamba vingeweza kuwa positive kwa upande wao, lakini pia lazima ujue tu kwamba Zari ni mwanamke wa aina gani, lakini pia lazima ujue Tanasha Donna Oketch pia ni mwanamke wa aina gani. So she is not similar by the way, they are two different, so lazima ufahamu hilo hapo. Zari the Boss Lady ni moja kati ya wanawake wa kiki sana, lakini Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao wapo cool sana na asingeweza kutaka mambo yake yaweze kusambaa sana, na ndio maana umekuwa ukiona hata zile kiki za Tanasha Donna Oketch zimekuwa ni chache sana. So bwana, ni kama vile watu wamekuwa wakiamini kabisa kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa na nyota kali sana, basi Zari nyota yake ingeweza kumzidi Tanasha Donna Oketch in one way or another, kwa sababu kila kitu kimekuwa kikionekana wazi juu ya Zari, lakini pia juu ya Tanasha Donna Oketch. So bwana, Tanzania ni nchi huru sana, kwa hiyo mtu yoyote ule angeweza kuongea kutokana na vile vitu ambavyo yeye amekuwa akiviona, na kitu hiki hapa kimekuwa kikiongelewa sana juu ya nyota ya Zari the Boss Lady, lakini pia juu ya nyota ya Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba moja kati ya watu ambao ni wana nyota sana, wengine wamekuwa wakilai kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia wengine wakiwa wanalai kwa upande wa Zari the Boss Lady, na hivyo ndivyo ilivyo siku zote kwa upande wa fahali hawa wawili. Fans, kwanza ni kushukuru kwa kuweza kuangalia video zetu japo kwa dakika hata moja tu. Hilo kusema za ukweli nimefurahi, lakini pia nikwambie tu kwamba unaweza kudrop comment yako chini ya video zetu na kuweza kusema chochote kile, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tu pale ambapo tutakapoweza kuziweka. E bwana, mimi ni PinkLion.